SUZA oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA na Mama Mariam Mwinyi. Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, pamoja na Mama Shadia Karume. Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Ahmed Said, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ndugu yetu Dimwa, lakini nimemwona na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Lela Ngozi. Nimeona pia, nimetupa jicho viongozi wa vyama vingine vya siasa. Nimemwona kakangu Hamad Rashid, nimemwona Salum Dimani mdogo wangu, alafu kuna mheshimiwa gani mwingine wa chama cha siasa, lakini wapo pale. Karibuni sana na tunawashukuru kuungana nasi. Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini na wakuu wa mikoa wengine mliopo nasi, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo nasi, mwenye viti au mwenyekiti wa Baraza la Chuo cha Taifa cha Zanzibar. Huyu mwenyekiti tuna historia, tuliajiriwa pamoja mipango, na katibu mkuu wetu alikuwa Dr. Amani Karume, ndio alikuwa katibu mkuu wetu. Ndugu viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliohudhuria, ndugu wahadhiri na wafanyakazi wa chuo, ndugu wanachuo, wanafunzi na wahitimu, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 60 ya Mapinduzi oye! Ndugu zangu, nianze nami kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa tukiwa wazima wa afya. Pili, niwapongeze kwa dhati wahitimu wote wa mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha SUZA kwa hatua hii mliofikia, na nawapongeza zaidi leo mmegraduate pamoja na mkuu wa nchi. Hongereni sana. Haya ni matokeo ya jitihada yenu kubwa ambayo mlifanya katika kipindi chote mko hapa na leo mmegraduate. Lakini nataka niwaambie kuhitimu na kupata vyeti leo tukashangilia ni jambo moja. Amesema waziri wa elimu, wengine mkitoka hapa ni maharusi, hiyo ni growth. Sasa na wengine wote mkitoka hapa na vyeti leo mmekuwa huko. Wakati unakuja hapa ukimwambia baba mama nigaie nauli na kwenda, anasema nakupa, nenda kasome. Ukirudi na cheti leo anakutizama kwa jicho jingine kabisa, anakuona umekuwa. Na kwa maana hiyo niwaombe sana, niwaambie mnako kwenda kuna changamoto nyingi sana za kimaisha. Mmetoka SUZA yenye kauli mbiu SUZA ni kichocheo cha mabadiliko. So nendeni kabadilikeni positively, msiende kubadilika negatively. Huko mbele kuna changamoto za maisha, muende mkazikabili positively. Na nataka niwaambie mkitoka hapa mawazo yenu yote yawe positive, yawe mawazo mema, sababu ukijiwazia mabaya mpaka moyo wako utakuwa unabeba mabaya, mdomo wako unabeba mabaya, matendo yako yatakuwa mabaya. Lakini ukiwaza mazuri, basi kila kitu kinakwenda kuwa kizuri. Niwaombe kwa Mwenyezi Mungu awaongoze na mwende mkapambane vyema. Nimepata faraja kusikia asilimia 58 ya wahitimu leo ni wanawake. Hili ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wakati wetu sisi, kila tukienda kwenye madarasa wanawake tunapungua, tunapungua, tunapungua. Tukifika juu huku wanawake kidogo, vyuoni ndo kabisa. Leo wanawake ni asilimia 58. Kazi kubwa iliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kipekee sasa nilishukuru Baraza la Seneti Ya chuo kwa uamuzi wake wa kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nilipokea barua ya pendekezo la Baraza la Seneti kunitunuku shahada ya heshima ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing honoris causa. Baada ya kupokea barua nikasema ngojea nijikumbushe nilichokifanya Zanzibar, hivi nimefanyaje kwani? Nikaanza kuwatafuta wenzangu niliokuwa nao kwenye sekta. Kamtafuta Simai Mohamed Said ambaye sasa ni waziri, lakini kamtafuta Ali Amur, na wakati ule mimi nikiwa waziri Simai alikuwa mwenyekiti wa ZATI, jumuiya ya wale wanaoshughulika na utalii Zanzibar. Nikamtafuta Ali Amur ambaye nilifanya naye kazi kwenye Baraza la Biashara Zanzibar kama mwenyekiti. Nadhani nilimtafuta na Ali Khalil ambao wanikumbushe safari yetu ilikuwaje. Sasa waliniambia yafuatayo. Walisema kwamba ulifanya kazi kubwa ya kuimarisha utalii. Walinikumbusha kwa kifupi jinsi nikiwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji nilivyoshirikiana na wenzangu serikalini kuanzisha Baraza la Biashara Zanzibar, ambalo kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa baraza alikuwa Rais Dr. Amani Abeid Karume, na nilifanya naye ndani ya baraza lile kwa muda wa miaka 5, na tulijitahidi kukuza biashara hapa Zanzibar. Lakini wa pili waliniambia uliimarisha mashirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, hususan ndani ya sekta ya utalii. Nikakumbuka ni jambo la kweli. Lakini wakaniambia ulivutia hoteli zenye majina ya kidunia. Uwekezaji wa hoteli kubwa ulianza nawe kama Kempinski, na nakumbuka ni kweli, na sisi ndio tulifungua Lagema, lakini pia Zuri na Residency zilianza wakati mimi ninatoka, lakini nilipokea nika approve uwekezaji wake sababu nilikuwa waziri wa uwekezaji pia. Zikaendelea, mimi nikatoka. Hatua nyingine walizonikumbusha ni kuzunguka kwenye mabara kuitangaza Zanzibar kama kituo kizuri cha utalii, yani tourism destination, as Zanzibar as tourism destination. Na nikakumbuka kweli Mheshimiwa Rais Amani Karume alitupa ruhusa mwezi mzima, mimi na afisa wangu ndani ya wizara, tukaenda bara Arabu kuiuza Zanzibar. Labda kuiuza si jambo zuri, sio kuitangaza Zanzibar kama kituo cha utalii. Lakini tulikwenda pia Nordic countries, Finland, Norway na Sweden kuisemea, lakini tulikwenda mpaka Urusi. Kwa mkiona watalii kutoka Nordic, Russia na kwingineko, ilikuwa ni tour ya mwezi mzima duniani kwenda kusema Zanzibar ni kituo kizuri. Na hawa niliowataja nilikuwa nao kwenye safari na walinikumbusha hiyo kazi. Wakaniambia pia tulianza pamoja mchakato wa kuifanyia marekebisho bustani ya Forodhani na kuisimamia vizuri sekta ya utalii kwenye kipindi kigumu cha mdororo wa uchumi wa mwaka 2008, na wakati ule kulizuka homa ya mafua, yaani SARS. Tulijitahidi kudhibiti taarifa za magonjwa yale yasitoke ili watalii waendelee kuja. Kwa hiyo tulifanya vyema na watalii waliendelea kuja. Aidha, walinieleza kuhusu mikakati tulioibuni ya kufungua sekta ya utalii na kuitangaza nchi na vivutio vya utalii kupitia filamu ya Royal Tour ambayo hata kwenye barua ya SUZA ilisema hivyo. Kwa hiyo la Royal Tour nilikuwa najua, lakini yale ya nyuma nilitaka wenzangu wanikumbushe. Lakini pamoja na Royal Tour nimefanya filamu nyingine na mwigizaji wa Kichina, filamu inayoitwa Kijiji cha Milele ambayo karibu itatoka na ni matarajio yetu itavutia watalii wengi kutoka China. Sasa takwimu za uingiaji wa watalii kwa Tanzania bara na Zanzibar katika kipindi hiki Imesemwa vizuri wakati wasifu wa mtunukiwa unasomwa, nami nakubali kwamba hiyo ni kazi nzuri. Lakini nataka niseme kwamba wakati tunafanya yote haya, dhamira yetu ilisukumwa na kuwaletea maendeleo wananchi wetu na kuimarisha ustawi wao. Hatukuwaza kwamba iko siku jitihada zile zitakuja kuonekana na kutunikiwa heshima kubwa ya namna hii. Kwa lazima nishukuru sana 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 kwa wenzangu kuliona hilo. Hivyo niseme kwamba wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Vimeundwa. Sasa basi ninapopokea heshima hii kwa ajili yangu mimi, naipokea kwa ajili ya Watanzania wote wanaoendelea kunipa moyo na ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu kama mkuu wa nchi. Lakini la pili, katika hatua tofauti, nilikuwa nasema katibu mkuu wangu alikuwa, waziri wangu alikuwa, rais wangu alikuwa. Sasa huku ndio kuundwa kwenyewe. Rais Karume alinitoa huko napiga mbio na maenjio. Nikauliza unaingiaje kwenye baraza la wawakilishi, nikafahamishwa. Nikaomba kusini kina Mwalimu Harun wakanipokea, nikaingia kama mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nakumbuka niko nyumbani, nikaambiwa unaitwa Ikulu. Nikasema kuna nini? Mbona mimi sipendi kwenda kule? Uhojiwe milangoni, unyanyaswe nini? Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu Kisuzuki, nikawasha nikaenda. Nilipofika nikaambiwa unaitwa na rais. Mungu wangu, nini tena? Nilipofika kaniangalia, akaniambia hebu niambie historia yako. Nikamweleza kabla kuingia siasa uko unafanya nini? Nikamweleza maoni yako nini, nikamweleza. Akaniambia basi nenda zako. Basi nenda zako. Nikatoka jasho linanitoka, nikawasha kigari changu nikaondoka. Nikakaa kama siku tatu, nikaambiwa unaitwa tena Ikulu. Haya. Mara hii nikaenda na notebook na kalamu. Nikaenda, ndiyo mheshimiwa. Akaniambia kuna kitu, kuna kazi nataka nikutume. Kaambia sawa, nitume. Tayari nimeshatoa notebook na kalamu. Nataka ku note down kazi ninayotaka kutumwa. Akanambia nataka unisaidie kwenye nafasi ya waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto. Nikamwambia he, mbona kubwa hivyo? Hivyo hivyo. Wakati huo nimetoka kwenye maenjo heshima ya kule ndani sijui vizuri. Nikamwambia he, mheshimiwa, mbona kubwa hivyo? Akanambia kama unajua kubwa, unajua kinachotakiwa kufanya. Nenda, nitakuwekea msaidizi mzuri. Kwa hiyo nikaanzia hapo na nashukuru. Nilikaa miaka 5 yote bila kubadilishwa. Na mkienda kwenye historia huko mtakuta kazi nzuri ambayo nimeifanya. Lakini mara ya pili ndipo aliponipa waziri wa biashara, ilikuwa inaitwa UBU, uwekezaji biashara na utalii, au utalii biashara na uwekezaji. Huko ndiko nilikofanya yale ambayo nimeyaeleza. Lakini aliyeniunda nikafanya yale nikafika leo yuko hapa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale. Ila la Royal Tour hilo nilifanya nikiwa kule, nikiwa peke yangu, nikiwaza nini cha kufanya kurudisha utalii. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kwa malezi na miongozo ambayo ulikuwa unanipa, na leo malezi yale na miongozo imezaa heshima hii kubwa ambayo nimepewa. Nashukuru sana. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimesimama mbele ya umma huu kukubali shahada ya heshima ya uzamivu wa usimamizi wa utalii na masoko Iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nawashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, asante sana Baraza la Seneti ya Chuo kwa heshima hii kubwa. Nami niahidi nitaienzi. Hili ni jukumu jengine mmenitwika mabegani kwangu, nami nitakwenda kulitekeleza. Wala sitageuka yule muuza kinywaji aliyesifiwa akaingiza maji. Mimi sitaingiza maji kwenye kinywaji, taenda kukikoleza kiwe kikali zaidi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baada ya kusema hayo, nigusie kidogo kuhusu sekta ya elimu. Nilikuwa nieleze yaliyofanyika ndani ya sekta ya elimu wakati mimi nikiwa mkuu wa nchi, lakini naona yameelezwa vizuri sana. Yameelezwa vizuri sana. Samia Scholarship, bajeti ya elimu, mikopo kwa wanafunzi, miundombinu katika vyuo mbalimbali ambapo SUZA nao katika mgao ule wana 20 milioni dola. Kwa yale yote yalishaelezwa, sitayagusa tena. Lakini nataka niseme kwamba karne hii wataalamu wanaita ni karne ya Age of Skilled Human Capital, kwamba hali ya maisha ya nchi itategemea na ilivyofaulu katika kukuza na kutumia ujuzi na maarifa na kuendeleza afya na kuelimisha watu wake. Ni kwa mnasaba huo mwaka huu tumekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mitaala ili viendane na uhalisia huo. Na kazi hii imefanywa kwa Tanzania bara lakini pia Zanzibar. Nimeambiwa pia kwamba SUZA nao tayari wameshapitia mitaala yao kuifanyia marekebisho ili iendane, waweze kutoa skills based education. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana, na huko ndiko tunakoelekea. Leo tarehe 28 Disemba, nimeambiwa kuna utambuzi pia wa waliobuni kuanzishwa kwa SUZA. Nami niungane na mkuu wa chuo na uongozi wa chuo katika kuwapongeza sana kwa wazo lao jema. SUZA ina umuhimu mkubwa kwa Zanzibar. Ninakumbuka wazi wazi wakati kakaangu Mwalimu Harun anapanda boti kwenda bara na kurudi kugombania angalau chuo kimoja kiwepo Zanzibar, chuo kikuu. Ilikuwa ni kazi nzito. Pale tulipoweza kumsaidia tulimsaidia, lakini alipambana kwa miongozo tena ya rais wetu, na leo tunahesabu mahafali ya 19 ya chuo kikuu cha Zanzibar. Hongereni sana. Ilituchukua takriban miaka 40 kuwa na taasisi kama hii. Hivyo ni wazi hii ni moja ya alama muhimu katika mapinduzi matukufu ya Zanzibar na ni zao adhimu la mapinduzi hayo. Kwa hiyo mliopita SUZA mjue kwamba haikuwa rahisi, mmefaidika kutokana, wanasema nini, sweat and tears, ya waliotangulia kuomba taasisi hii iweko hapa. Kwa hiyo hatuna budi ndugu zangu kuendelea kuienzi taasisi hii na kuifanya izidi kushamiri kitaifa na kimataifa. Na hapa nataka nizungumzie suala la internationalization. Najua kabisa chuo kimeanza kufanya hiyo kazi, kushirikiana na vyuo vya nje, kubadilishana labda wahadhiri. Wakati madaktari wanaapa, niliona madaktari wa kigeni wako pale na nikajua wale ni walimu wa madaktari hawa. Kwa hiyo tukienda kwenye internationalization, kukifanya chuo chetu hiki kiwe cha kimataifa, kuungana na vyuo mbalimbali, kushirikiana na vyuo mbalimbali, chuo chetu kitakwenda kukua kwa haraka sana. Lakini jengine nalotaka kulizungumza ni chuo kile, campus ile ya chuo cha India ambayo iko hapa Zanzibar. Ndugu zangu Wazanzibari, ile ni bahati kubwa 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 sana. Chuo kile ni chuo cha kimataifa chenye kutambulika katika ngazi za juu. Sasa kupata campus ya chuo kile iko hapa kwetu ni bahati kubwa sana. Niombe sana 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 tukitumie, tukitunze na tutambe nacho kama chuo chetu.
Lakini la pili, tumebahatika watoto wetu wakizaliwa siku hizi wanazaliwa na talents zao tayari kichwani za ICT technologies hizi za kisasa wanazaliwa nazo kichwani. Utashangaa katoto ka mwaka mmoja na nusu miwili, ukimpa simu anaingia. Nataka niwape story ya mjukuu wangu mwenyewe, na sasa hivi kana miaka mmoja na nusu miwili kasoro. Nimekwenda kuwatembelea, kachukua simu yangu, kaingia kaingia, kisha katulia hivi ananitizama usoni. Nikamwambia endelea, mbona unanitizama usoni? Mamake akaniambia password. Amekwama password haijui. Nikamtilia password pa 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 pa. Basi akaendelea. Muda nasikia Cocomelon. Akacheza nyimbo zake za Cocomelon hapo, nikasema du, mwaka mmoja na nusu. Sasa huu ndio ulimwengu tunaokwenda nao sasa. Na hawa wanapokuwa wanatakiwa kuonesha ubunifu wao, kuonesha talents zao. Kuna kitu kinaitwa kampuni changa, startup companies. Wale startups ni vijana wetu wanaonesha ubunifu, wanaonesha talents zao Mungu alizowajalia. Niwaombe sana tuwalee. Na uwepo wa chuo kile nilichokisema, campus ya ile chuo cha India, ni bahati kwetu kwa sababu kitakwenda kulea hawa vijana wanaokuwa na talents zao. Kwa hiyo niombe sana tuwakuze hawa vijana wa startups, lakini na chuo kile tukipe umuhimu wake. Nimeambiwa kwa sasa kina wanafunzi 71, kati ya hao 21 tu ndio wa Tanzania. Wengine wote 50 ni wageni. Wametoka kwao kukifata chuo hapa, wanajua umuhimu wa chuo kile. Kwa hiyo twendeni tukaombe, tusomeni pale. Ndugu zangu, nataka niungane na Rais wa Zanzibar na mkuu wa chuo kwenye eneo la utafiti ndani ya vyuo vyetu. Tumezoea kufanya tafiti pale watoto wetu wanapokwenda kufanya tafiti za kukamilisha masomo yao. Lakini wakisha kufanya, akipata maksi zake, tafiti ziko kwenye shelves. Lakini kumbe kwenye tafiti zile kuna mambo ambayo vijana wetu wale wameyaona, wamerecommend au wameyaona kwamba si hayaendani na wakati huo, au wamerecommend mambo mengine mazuri. Niombe sana zile tafiti basi zitufikie watawala. Mfanye mpango wowote siku hizi kutumia hizi nani teknolojia zetu, mifumo ziwekwe kwenye mifumo, angalau zile mnazoziona ziko best, tuone result, tuone jinsi tutakavyoweza kuzitumia, kwa sababu tukiwafanya wazifanye tu, akitoka hapo anakwenda kuajiriwa sijui wapi, wala haingii tena kwenye eneo hilo, amepoteza kila kitu. Niombe sana kwamba tafiti ni kila kitu sasa hivi, twende tuzitumie. Lakini kwa upande wa Zanzibar tunasema tunakuza uchumi wa buluu, lakini pia na utalii. Niombe sana huko nako, uchumi wa buluu ni dhana pana sana. Niombe sana huko nako kufanya utafiti tunapokwenda kukuza uchumi wetu kupitia uchumi wa buluu, tujue tunakwenda kufanya nini exactly. Lakini tafiti zile pia ziende zikanufaishe jamii, yale yanayoonekana kama ni kasoro yarekebishwe, ili jamii kule wanufaike na matokeo ya tafiti zilizofanywa. Nikielekea kuhitimisha, ndugu zangu, niruhusuni niwashukuru tena wanasuza wote na kipekee mkuu wa chuo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa heshima hii kubwa kwangu. Bila shaka heshima hii kama nilivyosema inakuja na wajibu, nami nitakwenda kuwajibika vilivyo na wala sitawaangusha ndugu zangu. Lakini kama nilivyosema, ukiona vinaelea vimeundwa hapa hapo. Nataka nimshukuru sana bosi wangu, rais wangu kwa kunitengeneza kuwa hivi nilivyo leo, na kushukuru sana. Pengine wakati ule tulikuwa tunakuona mkali, tulikuwa tunakuona unatusumbua, lakini kumbe ulikuwa unatutengeneza tufike hapa tulipofika. Lakini kwa namna kipekee nishukuru familia yangu ambayo nayo ina sacrifice muda wa kukaa na kupendwa nami, na kwamba najielekeza kwenye mambo mengine zaidi. Kwa hiyo hatua hii niliyofika Ni kwa mchango mkubwa kutoka kwao pia. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana na niseme Mungu aibariki SUZA yetu, Mungu aibariki Afrika yetu, lakini Mungu aibariki Tanzania. Nawatakia kila la heri na mafanikio katika mwaka mpya ujao wa 2024, na asanteni sana kwa kunisikiliza.